Amekuwa akifanya kwa njia ile, akitarajia mambo tofauti, anapotea. Bwana Spika, nataka niseme kitu moja ambaye kwa ufupi, kwa njia ya ufupi kabisa. Tulikuwa tunatafuta ni nini ambacho kilifanya mzee alemewe na huyu kijana. Na mnajua mimi ni mtu wa Raila damu. Lakini nataka niseme kitu kimoja tu, simple. Mzee huwezi akalaumu watu wa nje. Na wacha niwaambie, kama kuna wakati ambapo kumekuwa, kila wakati ambapo kumekuwa na kilio hii, 2007 Kibaki alikuwa analaumu nchi ya nje akisema ya kwamba inataka kumuondoa Raila ingie kwa kiti. Uongo ama ni ukweli? 2017, 2013 Uhuru ilibidi avunje NGOs karibu zote akijaribu kuzuia wazungu wasifadhili Raila kumtoa kwa kiti.
Wabunge TBM, tuko moja kwa moja kwa njia ya mitandao. Ukisimama hapa jua ya kwamba uko njia ya moja kwa moja kwa mtandao. Usisumbue wanahabari tafadhali. Endelea, honorable member.
Mr. Speaker, sir, nasema hivi, tulikosea, lakini kuna jamaa ameongea vizuri hapa na akarudi
Order, honorable member, usisumbue wanahabari. Tuko moja kwa moja kwa njia ya mtandao.
I stand corrected, Mr. Speaker.
Na hapa hakuna mchezo. Hiyo ripoti inaenda.
Mr. Speaker, sir, mbunge mmoja aliongea hapa akasema ya kwamba ati ukipata na ukimwi kule Western unalaumu nini? Majirani, unalaumu wale wengine wanasema ya kwamba umerogwa sijui nini. Sasa wacha niwaambie kitu kimoja, tusilaumu watu wa ng'ambo, wazungu, tusiwalaumu wazungu, tuanze sisi wenyewe. Tulifanya nini kwa siasa zetu tukaweza kuanguka? That is where the whole thing started. Strategy yetu ilikuwa ni gani? Mheshimiwa Raila Odinga alifanya nini kuhakikisha kwamba anapata ushindi wake? That is where we should begin. Number one, Raila tumeambiwa kwamba hapa amepoteza marafiki wengi. That is true. Strategy number one, kuanguka kwake ilisababisha hiyo. Number two, Kenya tuko nchi ambapo watu wengi hata wale tuko hapa hivi, na najua kwamba hata wale wengi wanaongea mambo ya Kenya Kwanza saa hizi, si kwamba wanapenda Kenya Kwanza, walionja kitu. Kitu ilipotulia hapa hivi wakajisahau, akili ikapotea na wakaelekea side ile nyingine. Raila atoagi ka kitu. Na nchi ile tuko saa hizi ni nchi ambayo Wakenya wanadhamini 50 na muguka na chang'aa, wanakosa kujua kwamba kura ni kitu ya maana kwao. Kwa hivyo Raila yeye alifinya mkono, huyu jamaa akachomoa. Unasikia? Number 3. Na nataka niseme hivi, by the way, kabla tufike hata mahali ya Chebukati kutangaza kura, kura inaanzaga wakati ambapo tulianza siasa. Hapo ndio kura inaanzaga kushindwa ama kuanguka. Wakati ambapo William Ruto alianza siasa zake, Raila alikuwa amenyamaza tu akingoja deep state. Na mimi nashangaa deep state ni nani? Deep state ilikuwa na Ruto. Wacha niwaambie kitu kimoja. Deep state ni wale wakora wale ambao unasikia wale wanaitwa macartels. Me, I call them cartels because I know most of the deep state people ni watu wamehusika kwa serikali, wameishi kwa serikali, wamekuwa wakiiba kwa serikali, na miradi zile zote na zile pesa wanafanya nazo ni zile ambazo wamekuwa wakiiba nazo. Deep state ni hiyo. Hakuna kitu zaidi ya deep state kama si cartels. Msidanganywe leo. So, Raila ni mtu ambaye maisha yake yote ameishi kupigana na wakora na wafisadi na walaghai. Na hao watu ndio wameishi kwa serikali. Na ndio unaona Ruto hata hakuwa na problem kuingia kwa hiyo deep state. My friend, he was one of them. Ruto ni mmoja wao kwa sababu ameishi tangu alipotoka university, aliishi katikati yao watu wakikula pamoja na wao. Na kitu kakibengwa, yeye anapewa kidogo, anapeana. Wakati ako na uwezo anapata, anarusha. Na ndio sababu Ruto hakuwa na problem na deep state. Raila ameisha akipigana na wao. Alafu leo Uhuru, kwa sababu Uhuru ni mtu ambao mimi simuongeleagi, by the way, I don't recognize him. Mikakati yake ni mikakati ambayo imeanguka kuanzia kitambo. Wewe jiulize kitu kimoja. Kabla hata Raila hajakuja in the picture, yeye na Uhuru kulikuwa na 2013 hapa wakati walishinda kura. Ministers wale walichukua viti za maana zote walikuwa wa nani? Walikuwa wa Ruto. Ilikuwaje Ruto anapeana ministers wa finance, anapeana wa agriculture, anapeana minister wa energy? Ilikuwaje na Uhuru ndio president? Kwa nini usijiulize hiyo swali? Mbona usijiulize hiyo swali? Uhuru ni mtu ambaye kisiasa ni bure kabisa na hakuna siku ambaye angeweza kuelekeza Azimio kushinda. That's the truth. So Raila yeye aliweka matumaini yake kwa huyu mtu ati nitakuletea deep state na hii deep state itakusaidia kuchukua bila kupingwa. Na Raila akaamini hiyo. That was one of the biggest failure ambaye Raila alifanya. Raila angefanya Siasa yake bila Uhuru, Raila angekuwa sasa saa hizi. Nakwambia ukweli wa Mungu. Kama angefanya siasa yake bila Uhuru, Raila angekuwa State House saa hizi. Ruto angekuwa na kitu ya kusema kwa Raila, Raila angekuwa State House saa hizi.
A point of order. Continue.
Na summarize.
A point of order.
Mr. Speaker sir, kwa njia ya heshima kubwa, hii kama honorable member hawezi withdraw and apologize, hii bunge inatoka saa hii. Honorable member, nakuuliza, ni mara ya kwanza Mheshimiwa Raila Odinga kusimama urais Kenya hii?
Yes sir. Mr. Speaker sir, sijaelewa swali yako kwa sababu si mara ya kwanza.
Nakuuliza hivi honorable member, Mheshimiwa Raila Odinga alisimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alimshinda?
Aha. Alimshinda.
Alitangazwa mshindi?
Hakutangazwa.
Basi.
Sasa wacha niwaambie ni nini shida, na nimewaeleza kitu kimoja. Mr. Speaker sir, Mr. Speaker sir.
Mheshimiwa, nimekupea 30 seconds.
Mr. Speaker sir, sijui kama hiyo itatosha, lakini wacha niseme kitu kimoja. Mahali ambapo tumesema deep state ilikuwa inahusika ndio ilikuwa inazuia Raila kupewa uongozi miaka hiyo yote, kwa sababu hawakuwahi kumwamini ya kwamba akiingia watakuwa safe. Unasikia Mr. Speaker? Hawakuwahi amini ya kwamba Raila akiingia wao watakuwa safe. Waliamini ya kwamba Raila akiingia, wale wamenyakua mashamba itarudi kwa wananchi, wale wamenyakua mali ya umma itarudi kwa wananchi, wale wamenyakua chochote katika nchi ya Kenya itarudi kwa mikono ya raia. Kwa hivyo deep state ilikuwa kwa against Raila forever, na ndio sababu alishinda 2007, lakini walifanya chochote walichoweza kuhakikisha kwamba hatatangazwa mshindi. 2013 the same case, 2017 the same case. Now this time makosa ya ambayo Raila alifanya ni kwamba anaambiwa na Uhuru, sasa mimi nakuachia deep state, na yeye anakubali ya kwamba deep state wataamini ya kwamba ameokoka within 1 month ama 2 months, hatachukua mali yao. Hapo ndio problem ilitokea. And we must be very categorical about this. We must speak the truth. So, Mr. Speaker, kama Raila anataka kushinda, hata by the way, kama kuna mtu ambaye hapa hawaazimii au Kenya Kwanza, tafadhali naomba funguka akili kidogo, kwa sababu saa hizi Kenya ile tuko, siamini ya kwamba kunapaswa kuwa na mtu wa Kenya Kwanza saa hizi. Mtu wa Kenya Kwanza ni mtu ambaye ni wale tunasemaga kondoo anajipeleka kichinjio mwenyewe bila kujua anaenda wapi. Na hao watu ndio wametuingiza kwa nyungu, tunapikwa kwa nyungu moja, lakini bado nashangaa wao wanasema ati wako Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni William Ruto, Musalia Mudavadi na wale watu wako pale wanakula. Wewe my friend, tuko kwa nyungu moja.
Asante mheshimiwa.